Utumizi wa madawa ya kulevya ikisalia kuwa kati ya masuala tano yaliyoorodheshwa na Wizara ya Usalama wa Ndani kama masuala tata yanayopaswa kushughulikiwa, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki amefungua rasmi kituo cha kurekebisha tabia cha Ihururu eneo la Tetu katika kaunti ya Nyeri.
Bado wanahitaji huu msaada.
Waziri Kindiki akisema kuwa madhumuni ya serikali ni kuzindua vituo vya kurekebisha tabia katika kila kaunti ili kuwanasua vijana walioathirika na uraibu wa madawa ya kulevya.
Nataka nipongeze na nihimize kaunti zile zingine katika Jamhuri ya Kenya ziige mfano wa kaunti ya Nyeri, kwa sababu madhumuni yetu kama serikali ni kuhakikisha ya kwamba kutakuwa na kituo kama hiki katika kila kaunti ndani ya Jamhuri yetu ya Kenya. We believe that every county should have a treatment and rehabilitation center, ndio tujaribu kusaidia vijana wetu.
Kindiki akiongeza kuwa Wizara ya Usalama wa Ndani itashirikiana na shirika la kupambana na madawa ya kulevya NACADA ili kuwasaidia vijana wanaopokea matibabu katika kituo hicho na pia kuwapa vijana ujuzi utakaowawezesha kujipatia riziki yao ya kila siku.
Kuwe na mpango mzuri ambao utasimamiwa na NACADA wa kufuatilia wale ambao wamehitimu kutoka kituo hiki na vituo vingine kama hivi, ili tuwasaidie kule nje, tuwafuate kule nje kuhakikisha kwamba hawarejelei tena katika shida ya uraibu. Wale ambao hawana ujuzi ama ufundi ama utaalamu, tuwatafutie ufundi na utaalamu ili iwe ni njia moja ya kujikimu kimaisha na kuhakikisha kwamba wamefaulu,
Kindiki akiongeza kuwa eneo la kati mwa Kenya imeathirika pakubwa katika uraibu wa madawa ya kulevya, akisema kuwa serikali inajikakamua kubadilisha mwenendo huu.
kwa sababu shida ambayo tuko nayo kwa sasa katika jamhuri na sana sana katika eneo la kati mwa nchi, katika jamii hii, tuko na shida ya uraibu wa pombe na uraibu wa madawa ya kulevya, na tusipochunga tutapoteza kizazi kizima.
Aidha, waziri huyo aliwasihi wakazi wa eneo hilo kuisaidia serikali kuu kwa kupanda miti Jumatatu ijayo ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.